فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mama wa mke anaumwa sana na hana msaidizi isipokuwa binti yake ambaye ameolewa, na mume amemzuia kabisa mke huyo kwenda kumuuguza mama yake. Nini hukmu ya kisharia katika hili? Aljawab, inna Allah subhanahu wa ta'ala amara fi kitabihi biitai kulli dhi haqqin haqqah. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ndani ya kitabu chake kumpa kila mwenye haki haki yake, au kila chenye haki kukipa haki yake, na hasa hasa ndugu wa karibu au ndugu na jamaa. Qala subhanahu wa ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna as-sabil. Amesema Allah mtukufu ya kwamba na mpe mwenye ukaribu haki yake na masikini na aliyeharibikiwa njiani. Kwa maana hiyo, ummu zawjati bainaha wa baina hadha zawji, ay zawji ibnatiha, alaqatu almusaharati wa hiya min alqarabati aidan. Kwa hivyo mama wa huyu mke kwa upande wa huyu mume ni mmoja miongoni mwa watu wake wa karibu, kwa sababu ya kuwepo ule ukaribu kupitia sababu ya ukwe. Kwa hivyo alaihi an yush'ira nafsahu bi anna umma zawjatihi bimanzilati ummihi, ni lazima aweke katika moyo wake, nafsi yake, hisia ya kujihisisha ya kwamba mama wa huyu mke ni sawa sawa na mama yake yeye mzazi. Anahisi vipi kama ingelikuwa yeye ni mama yake mzazi ndiye mgonjwa, kisha yeye akakosa nafasi ya kumshughulikia au kusimamia sehemu katika huduma ambazo zinahusu mama huyo. Lakini vile vile taban ayatadhakkara hadha zawju ukhuwata ad-din, al-ukhuwata fi ad-din. Kisha huyu pia mume akumbuke udugu katika upande wa kidini, kwamba huyu mama ni Muislamu, ana dhiki, ana hali imemfika ni nzito, ambayo pia inamsababishia kukosa huduma za lazima ambazo ndani yake kuna kuokoa uhai wake. Kwa nini asimtolee au asimuondoshee dhiki hiyo kwa kumpa faraja, japo kumchukua kuja kumlea hapo nyumbani ili yeye na mkewe wawe karibu, lakini pia mama yake huyo mke yupo karibu vile vile. Nini tatizo katika hilo? Fal insanu la yadiri masira, binadamu hajui pia naye mafikio yake ni pahala gani. Kwa hivyo ukimsaidia mtu kumwondoshea dhiki Muislamu mwenzako, basi Allah mtukufu naye anakuondoshea dhiki katika maisha dunia na akhira. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbati yaumi alqiyama, mwenye kumwondoshea Muislamu mwenzake dhiki moja tu au shida moja tu katika miongoni mwa dhiki au shida za dunia, basi Allah subhanahu wa ta'ala humwondoshea naye mtu huyo dhiki katika miongoni mwa dhiki za akhira. Lakini vile vile ikumbuke ya kwamba huyo mke naye pia ana haki ya kupata fursa ya kusimamia haki ya huyu mama, kwa sababu mama naye pia ana haki kwa mtoto na hakuna isipokuwa huyu. Kwa hivyo mume asimzuie mke kutekeleza alikuwa ni la wajibu kwa upande ule, hasa katika hali ya dharura namna hii. Taban hapo kuna wajibu mbili bila shaka, kuna wajibu khidmati zawjati li zawjiha wa wajibu khidmati azawjati li ummiha fi hadhihi dharura, kwamba kuna wajibu wa mume, kwa maana kuna wajibu wa mke kumshughulikia mume, kumpa haki zake, lakini pia kuna wajibu mwingine wa huyo mtoto wa kike kumshughulikia mama yake katika hali hiyo ya dharura. Kwa hiyo kuna wajibu mbili tofauti, lakini wajibu wa pili una dharura zaidi, ambao wa huyo mama kiasi ambacho hajapata mtu wa kumsaidia na hakuna isipokuwa huyu. Kwa hivyo katika mlango wa dharura ni kwamba aldharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura zinakadiriwa kwa kiwango chake. Lakini vile vile daru almafsadati muqaddamun ala jalbi almaslahati, kuondosha madhara au maharibiko kutangulizwa zaidi kuliko ni kuleta maslahi.
Mume atapata faraja kubakia na mkewe, atastarehe, atapumzika, atapata haki zake mbalimbali, lakini hiyo ni sehemu katika hali ambayo si ya dharura. Lakini huyu mama katika hali ya dharura, kwa hivyo dharura kutangulizwa ni bora kuliko iliyokuwa si dharura. Wallahu ta'ala alam.